Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, tukirejelea taarifa ya hapo awali, wakurugenzi wanne wakuu wanaohusishwa na usimamizi wa hospitali ya Nairobi wameachiliwa kwa dhamana baada ya kukataa kosa la jinai kuhusiana na madai ya mgogoro ya kimaslahi juu ya kupotea kwa shilingi milioni 8 katika hospitali hiyo na kushindwa kuwasilisha taarifa za kifedha kisheria. Wanne hao walikamatwa na maafisa wa DCI wikendi iliyopita kwa madai ya kughushi stakabadhi za hospitali hiyo. Kama Winfrey Owino anavyoripoti, afisi ya ODPP ilizusha mchakato na wa mahakama baada ya kucheleweshwa kuwasomea mashtaka washtakiwa na kutoweka tu kabla ya kuanza kwa taratibu za mahakama.
Baada ya kuzuiwa korokoroni wikendi nzima, Daktari Job Obwaka ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nairobi alifikishwa mbele ya mahakama ya Milimani pamoja na washtakiwa wenzake ambaye ni naibu mwenyekiti na wakili Samson Kinyanjui na wakurugenzi wengine Chris Bichage na Valerie Gaya, ambapo walikana mashtaka ya makosa kadhaa waliosomewa mbele ya hakimu mkuu Teresia Nyangena. Kabla ya kusomewa mashtaka, hali ya mchanganyiko ilishuhudiwa kotini baada ya mwendesha mashtaka wa serikali ODPP kutoweka tu kabla ya kuanza kwa mahakama. Hata baada ya mahakama kutulia, hakukuwa na faili ya mahakama, hakuna mashtaka zilizowasilishwa na hakukuwa na mwendesha mashtaka.
The moment they have been brought within the compound, then you know you have jurisdiction. So what we are asking is that can they be brought physically to sit in this court in a situation of dignity as the processing is going on?
My friend, tell us how many minutes you require to register and bring forth a charge. 10, 15, 1 hour, we'll be satisfied.
At the time the officers were bringing them to court, they had prepared a charge or communicated with the office of the ODPP so that this process can take place. The confusion now is that you are being told the DPP, the charge is being registered and that the charge has been brought to court, which we have been waiting since morning, and it was the same thing as from 9 o'clock in court number 1.
Hatimaye Chris Bichage na Samson Kinyanjui walikana hatia kwa makosa kadhaa, huku Daktari Obwaka na Valerie Akinyi wakikana hatia baada ya kushtakiwa kwa kukiuka sheria ya makampuni. Wanne hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5.
These are people who cannot be called flight risks. For those reasons, I have allowed personal bond of Kenya shillings 5 million with the two contact persons, and that the accused should attend court without fail when required. Failure which the bond will be cancelled and strict terms imposed. The defense will be supplied with witness statements and any document evidence being relied on by the prosecution, and will have pre-trial on 31st of March.
Winfrey Owino, KTN.
Great yummy taste, gotta hack it. I spread bread, putting.